Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wote mnaofuatilia chaneli hii ya Sabina Online, na napenda kuwashukuru pia kwa dhati wale wote walio subscribe chaneli hii. Mungu awabariki sana, awabariki mpaka watu washangae. Leo tunaangalia matatizo mbalimbali ya ujauzito. Kuna matatizo mbalimbali ya ujauzito. Leo tunaangalia tu yale magonjwa ya shinikizo la damu. Shinikizo la damu wakati wa ujauzito, yaani kabla ya ujauzito haukuwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, yani pressure, lakini tu baada ya wiki chache za ujauzito, kwa hiyo tatizo linaanza kujitokeza kuwa na pressure, kuwa na shinikizo la damu. Leo ndo tunaangalia haya magonjwa. Tatizo hili linaweza kusababisha figo kuharibika, uvimbe wa mapafu, yaani odema ya mapafu inasababisha, naomba nirudie tena hapa, odema ya mapafu maana yake mapafu kuvimba, yaani mapafu kujaa maji. Pia shinikizo hili la damu inaweza kusababisha vikwazo vikubwa katika ukuaji wa mtoto tumboni, yaani intrauterine vaccine restriction. Na ugonjwa huu unajulikana kama preeclampsia. Preeclampsia. Preeclampsia ni kitendo cha pressure au shinikizo la damu kuwa juu kwa mama au kwa wamama wajawazito kuanzia 140 mpaka 90 na mkojo kuwa na protini. Visababishi vinavyopelekea eclampsia ni kama ifuatavyo. Kwa historia ya preeclampsia kuwa na historia ya preeclampsia, kama mtoto wa kwanza ulikuwa mtoto wa kwanza uko fresh, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, labda mtoto wa tatu labda ulikuwa na preeclampsia. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtoto wa nne lazima pia itajirudia tena, maanake kwamba ulishakuwa na preeclampsia. Kwa hiyo hata utakapozaa mtoto mwingine au utakaposhika ujauzito mwingine lazima ujihadhari kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwa pia na preeclampsia. Kuwa una unene wa kutosha, yani kuwa na mnene sana, na pia kuwa na uzito mkubwa, kuwa na ugonjwa wa kisukari wakati wa ujauzito, yani kuna kisukari kile cha kipindi cha ujauzito, na kuna matatizo ya kifamilia na pia stress. Haya matatizo ambayo yanaweza pia yakasababishia preeclampsia. Kuwa na tatizo la figo, kuwa na umri zaidi ya miaka 40, kama mama akiwa na miaka 40 pia akashika mimba au akashika ujauzito, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata preeclampsia. Kuwa na matatizo ya kinga mwilini, yaani autoimmune. Kubadilisha baba wa mtoto. Hapa ninamaanisha kwamba mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, watoto wawili wana baba mmoja. Kwa hiyo ikatokea labda baba wakatengana, kwa hiyo mama akawa na mume mwingine, ameolewa na mume mwingine, kwa hiyo kabahatika pia kupata kuwa mjamzito. Kwa hiyo riziko kubwa ya kupata preeclampsia ni kubwa. Kuwa na watoto mapacha, yani kuwa na mimba mapacha, maana yake uzito mkubwa unaelemea tumboni, kwa hiyo pia kuna uwezekano wa kupata preeclampsia. Lakini pia Kama umri ukiwa mdogo, mtoto kijana au msichana mdogo kuwa na uwezo wa kubeba ujauzito. Kwa hiyo hii pia ni risk ambayo inaweza kupelekea kupata preeclampsia. Ugonjwa huu ni hatari sana kwani unaongeza vifo vingi sana kwa mama na mtoto. Kila mwaka wamama wajawazito zaidi ya 60,000 wanafariki duniani kote kwa mwaka mmoja tu. Kila mwaka 60,000 mama na mtoto wanafariki. Sasa dalili gani au nitajuaje huyu mama ana pre-eclampsia, au labda mimi au wewe utajuaje kwamba sasa hapa ana pre-eclampsia? Mara nyingi ni kwa vipimo vya pressure. Ukiona pressure imepanda zaidi ya 140 mpaka 90 kwenda juu, vyote kwenda, inawezekana 160 kwenda 100, yani ukipima hapo kuanzia 140 kwa 90 mpaka kwenda juu kote huko, hiyo yote ni preeclampsia. Lakini pia utakuwa mama huyu mjamzito atakuwa pia na dalili ya kuumwa tumbo upande wa juu, wa upande wa kulia. Upande wa kulia atakuwa na maumivu, tumbo linauma kwa juu ya tumbo upande wa kulia. Kuumwa kwa kichwa, kichwa kinagonga vibaya sana. Kwa hiyo hii yote ni dalili ya preeclampsia. Na sometimes huwa anaharisha na yani diarrhea, na sometimes pia huyu mama atakuwa anahangaika, anapata hali ile kwamba hajisikii vizuri. Pia dalili nyingine pia ni kuwa na kizunguzungu, na dalili nyingine pia ni kuona maruerue, yani kuona nyota nyota. Ukiona hizi dalili, hakikisha unawahi haraka hospitali au kituo chochote cha afya kilicho karibu nawe. Inawezekana tu ukapata dalili mbili au tatu, usipate dalili zote hizi nilizozitaja, lakini hizi kubwa kabisa kwamba kizunguzungu, kupata maruerue, yani kuangalia nyota nyota, kuumwa kichwa. Kwa hivyo vitu vikubwa sana unapaswa kukimbia haraka kabisa hospitali. Kule hospitali kitakachofanyika kwamba kwa sababu hili ni tatizo la dharura, kwa sababu ni hatari sana kwa mama na mtoto, hivyo linatakiwa litibiwe kwa haraka sana. Mama mjamzito atapimwa vipimo vya pressure kwa sababu ni muhimu sana. Kwa hiyo mara moja watatambua kwamba huyu inawezekana ni preeclampsia, dalili hizi anazosema. Na atapimwa pia mapigo ya moyo ya mtoto kwamba mtoto bado yuko salama au vipi. Pia kutakuwa na kipimo cha CTG, ya CTG maana yake cardiotocography. Lakini pia atafanyiwa pia diagnostic na atapimwa pia mkojo. Kwa hiyo pia atachukuliwa damu, anaweza akachukuliwa damu pia, katika damu pia wataangalia kama kuna ile protein au thrombocytopenia. Ikiwa imeshuka zaidi ya 100, manake hii ni dalili tosha kabisa ya preeclampsia. Kipimo pia cha ultrasound wataangalia arteria umbilicalis. Hii ni arteria ambayo inayopitisha, yani ni mishipa ya damu ya inayounganisha mama na mtoto. Kwa hiyo wataangalia kama inapitisha damu chache kuliko kawaida. Inatakiwa kuna vipimo vyake. Kwa hiyo ukiona damu ni chache sana kuliko kawaida, maana kwa hiyo ni dalili tosha kabisa ya preeclampsia. Kwa sababu hatari hapa kubwa kwamba mtoto atakuwa anapata Nutrition ndogo, kama hapati chakula cha kutosha, kutoka kama damu inapita chache. Pia wataangalia amniotic fluid, yaani maji yale yanayomlinda yule mtoto. Yaani maji kwa kawaida inatakiwa kuanzia lita 3 mpaka lita 5, lakini sasa ukiona tu imeshuka labda lita 1, maanake tayari ili imeshakuwa ni tatizo kubwa, ni hatari sana. Mtoto atapewa dawa ya kufanya mapafu kukomaa ili saa yoyote kama hakuna mabadiliko mtoto kwamba aweze kuzaliwa, ili kuokoa maisha ya huyu mama na kuokoa maisha ya mtoto. Kucontrol pia uzani, yani kucontrol ya uzito, kucontrol uzito, sorry. Na pia mama huyu atapewa dawa za kushusha presha kwa haraka. Mama atawekwa chini ya uangalizi mkubwa kwa kuhakikisha presha inashuka, na atakuwa atapimwa presha kwa siku mara 6. Kitu kingine tunaangalia eclampsia, yani au unaweza kusema HELLP syndrome kwa kitaalamu. Eclampsia au HELLP syndrome maana H inasimama badala ya hemolysis, AL inasimama na elevated liver enzymes, LP inasimama badala ya low platelet count. Hii inategemea sana vipimo vya laboratory. Yaani inawezekana mgonjwa hana pressure, lakini katika vipimo vya damu vikaonekana hivi vitu vitatu. Kwa hiyo hii ni preeclampsia, na mara nyingi ndio maana ni hatari na inamuathiri, ndio maana inachukua maisha ya mama wengi kwa haraka. Lakini maumivu ya juu ya tumbo, maumivu ya juu ya tumbo upande wa kulia, na kupanda kwa LDH na SRP kwenye damu, manake hii pia ni dalili tosha kabisa ya preeclampsia. Ikiwa preeclampsia manake haijatibiwa au kuchelewa kutibiwa, inafuata eclampsia, yaani kifafa cha mimba. Bila shaka wote tunakijua kifafa. Mpaka sasa hivi chanzo chake kabisa bado hakijafahamika, ila sababu kubwa inatokana na placenta, yani kondo la nyuma kujitouch, yani kujiattach kwenye uterus, kwenye mji wa mimba, kujiattach vibaya na kusababisha mishipa hii ya damu inayosafirisha damu kwa mama na mtoto kuwa membamba, yani kusinyaa, na kusababisha presha ya kutembea kwa damu kuwa kubwa, kufanya sehemu zingine za organ kama ubongo, mapafu, mafigo, maini kuathirika kwa haraka au kuathirika pakubwa, kwa sababu kama damu haifiki kule sehemu inayotakiwa kwenye organ ni masaa machache, haichukui muda mwingi, kwa hiyo seli zake zinakufa, na ndio hapo tatizo linapoibuka. Hivyo basi, utajuaje sasa hiki kifafa, yani utajuaje hiyo hiki kifafa cha kawaida na kifafa cha kawaida na kifafa cha mimba na cha mimba? Tatizo liko kwenye placenta. Kifafa cha mimba ni tatizo lipo kwenye placenta, na vifafa hivyo vingine tatizo lipo kwenye ubongo. Maana mishipa ya fahamu utofauti yani mishipa ya fahamu ambayo inayopeleka damu kwenye ubongo, ile Inakuwa ime be affected, yani inakuwa ina matatizo, na hapo ndipo tunaona utofauti wake, au tunaona utofauti wake upo kwenye chanzo cha tatizo. Kifafa cha kawaida chanzo chake ni kichwani, kumbe kifafa cha mimba chanzo chake ni wapi? Ni kwenye placenta. Kwa hiyo placenta, ndio maana vifafa vya kawaida watu wote wanaweza wakapata, wa kiume, wa kike, watoto, wazee wanaweza wakapata, kwa sababu chanzo au chanzo kipo kichwani, kichwani kwenye chanzo. Lakini kumbe kifafa cha mimba tatizo au chanzo chake kiko kwenye placenta, kondo la nyuma, placenta. Tiba yake ni kujifungua, hakuna tiba nyingine. Lakini wakati huo huo mgonjwa atapewa madripu ya magnesium, yaani kwa perfusion, kwamba atakuwa anapelekwa kidogo kidogo kila dakika, anaenda tone, kila kidogo anaenda tone tone. Lakini wanasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo wanashauri kama mama alishawahi kupata preeclampsia wakati wa uzazi wa kwanza au wa pili, sasa mtoto mwingine labda anakuja, kwa hiyo anakuwa anajua kabisa kwamba mara ya mwisho nilipata preeclampsia. Kwa hiyo atapatiwa dawa ya aspirin akiwa ndani ya wiki 16, kuanzia wiki 16 ya mimba mpaka wiki ya 34. Hii ni kwa mujibu wa utabibu. Maana yake utapewa chini au uangalizi au kutokana na kufuata ushauri wa daktari, na sio tu kuenda tu kununua dukani na kumeza. Hapana, hii utashauriwa kule hospitalini. Ninapenda sana kuwashukuru kwa hayo, kwa kunisikiliza kwanza na kwa kunisapoti, na ninawapenda sana sana sana. Ninaomba msisahau kusubscribe na kubonyeza kwenye kengele ili kupata maelekezo au kupata nini ile kwenye kengele pale, ili kupata video zinazokuja hizi zije ki automatic. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza. Niwashukuru tena mara nyingine. Asanteni. Bye bye.